Ukosefu wa ajira umekuwa tatizo kubwa duniani, hali ambayo imekuwa ikizua malalamiko kwa vijana wengi na wengine wakijikuta katika makundi yasiyofaa. Takwimu zikionyesha hali ya ukosefu wa ajira nchini Tanzania ikipungua kutoka asilimia 9.6 mwaka 2018 hadi kufikia asilimia 2.16 kwa takwimu za mwaka 2020 za Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kwa vijana hawa wa Matogoro Stick Industry, ujasiriamali ndiyo jibu la changamoto yao ya ukosefu wa ajira. Wao wanatumia mwanzi ambao hupatikana kwa wingi katika mkoa wa Ruvuma kujipatia kipato.
Sisi awali kabisa tuliona thamani ya zao la muanzi katika mkoa wetu ambao mianzi hiyo inapatikana kwa wingi sana. Kwa kupitia hilo zao la muanzi tukaona kuwa kuna fursa kama sisi vijana tuweze kujiajiri. Lengo hasa ilikuwa ni kujiajiri. Kwa hiyo katika kuiona hiyo fursa ya mianzi tukaamua kwamba tujikite hasa katika kuletea muanzi thamani, lakini tukaanza na kutengeneza stiki. Stiki ambayo tunasema kwamba kwa lugha ya kigeni au lugha ya Kiingereza, lakini kwa lugha ya Kiswahili ni vijiti vya mishikaki. Tukaona hivi vijiti vinazalishwa sana na wenzetu wa nchi zilizoendelea. Sasa kupitia zao hili la mwanzi ambalo linapatikana Ruvuma, mkoa wetu, sisi vijana tukasema kwamba tunaiona fursa kupitia zao hili na tuweze kufanya iwepo kama ajira kwetu. Lakini katika kuendelea kufanya tunaona kwamba bado hatufikii lengo. Kitu ambacho kinatufanya hatusifikie lengo kutokana na kukosa kitendea kazi ambacho kinaweza kikatupatia sisi fursa ya kuweza kuzalisha mzigo mkubwa.
Richard Mpangala ni katibu wa Matogoro Stick Industry. Anasema ukosefu wa mashine ndio kikwazo kikubwa cha kuwafanya washindwe kutimiza ndoto yao, na hapa anaeleza namna wanavyopambana na changamoto hiyo.
Lengo letu sisi ni kuwa kiwanda kikubwa ambacho kitakuwa kinazalisha bidhaa za stiki hapa Tanzania. Baada ya kuona kuna changamoto katika stiki, tukaamua kutengeneza bidhaa tofauti tofauti ili tufikie lengo. Tunatengeneza dustbin kutokana na mwanzi, tunatengeneza tray ambayo inatokana na mwanzi, kitanda, tunatengeneza viti, tunatengeneza meza ambazo kwa ajili ya kulia chakula na vinginevyo ambavyo vinatokana na mwanzi.
Nguvu kubwa iliyowekwa katika uzalishaji wa bidhaa za mianzi bado haiendani na bei zilizopo sasa sokoni katika manispaa ya Songea.
Tunazipeleka sokoni hapa hapa manispaa yetu ya Songea, panakuwa na changamoto ya bei. Mtu unatengeneza mfano kama dasbini, unamwambia anaiuza shilingi 7,000, anakwambia mbona bei kubwa, wakati kile ni kivutio. Unapoenda kwa wenzetu, unapotoka nje ya manispaa hii, unakutana bei nzuri ambayo utauza na wewe unaridhika, kwa sababu kuna changamoto ya kuitengeneza. Kwa hiyo itachukua muda kuitengeneza ile dasibini, lakini mtu anachukulia ni kazi nyepesi nyepesi tu. Bado tuna changamoto ya soko katika manispaa ya Songea, bidhaa hizi bado wanazishangaa tofauti na mikoa mingine.
Lengo la Matogoro Stick Industry ni kumiliki kiwanda cha uzalishaji wa bidhaa za muanzi, hasa stiki za mishkaki, bidhaa ambayo tayari ina soko la uhakika. Lengo lao linakwama kutokana na ukosefu wa mtaji, licha ya jitihada kubwa wanazoweka katika shughuli hiyo, na hapa wanaomba wadau kutimiza adhma hiyo.
Kwa sasa hii mashine ambayo tulionayo, yani mzigo ambao unaweza ukatoka kwenye hii mashine ni mdogo sana. Ndani ya mwezi unaweza tukapata pakti 100. Sasa pakti 100 unakuta mteja anahitaji labda vijiti takribani pakti labda 600 kwa wiki, huyo mteja mmoja. Lakini kwa mteja mwingine anaweza tena na yeye akahitaji pakti labda 10,000. Huyo mteja labda anaweza akawa wa pili. Kwa hiyo bado inakuwa ni changamoto kubwa kuweza kukidhi mahitaji ya soko kutokana na nini hii mashine ambayo tuliyokuwa nayo, yani kwamba tu kama tunakuwa bado tunatumia zana ya mikono. Thamani ya mashine ambayo sisi tunataka kuitumia inaanza kwa kutokana na ukubwa wa mashine inaanza milioni 15. Hiyo mashine ndo ndogo, lakini inaendelea milioni 20, milioni 25 na kuendelea zaidi. Lakini kwa sisi jinsi tunavyopatikana, tunapatikana kwa kupitia namba ya simu ifuatazo: 07 43 71 60 33.
Jina langu ni Shehani Mzaina na hapa tunafikia mwisho wa makala haya. Usisahau ku like, kushare, kucomment na kusubscribe katika channel hii, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.